Wizara ya Afya ikishirikiana na mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Ubungo imeweza kulitembelea kanisa la Sinai Missions International ili kujiridhisha kama linatekeleza tamko la wizara kuvaa barakoa, kunawa mikono kwa maji tiririka pamoja na kutumia sanitizer na kukaa mita angalau moja kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa corona. Wizara imejiridhisha na imesema kwamba hakika kanisa hili linafanya yale ambayo wizara inaelekeza, kwa sababu imekuta wamevaa barakoa pamoja na watumishi mbalimbali wakiwa makini kwa ajili ya kuelekeza waumini kunawa mikono kwa maji tiririka wakitumia sabuni na wengine pia wakitumia sanitizer. Mchungaji ambaye ni Christine Kalinga ameelezea kwamba kanisa lake analifundisha vizuri, kwani ni vizuri kufuata taratibu zote za Wizara ya Afya kiwemo na kauli za kiserikali ili tuweze kuimarika kiroho lakini pia na kimwili. Wizara imesisitiza kwamba ni lazima tuweze kufuata maelekezo yote yanayotolewa na Wizara ya Afya pamoja na viongozi wetu wa wilaya pamoja na kata na manispaa, ikiwemo kama tangazo hili ambalo limetolewa na mkurugenzi mtendaji, ambapo kila eneo watapita kwa ajili ya kukagua ni nani ambaye hatimizi masharti au taratibu hizi ambazo zimetolewa na Wizara ya Afya. Hapa ni kanisa la Sinai Missions International ambapo wamefika hapa siku ya leo ya tarehe 26 mwezi huu wa 4 mwaka huu 2020, Jumapili ya leo, na hatimaye wamejiridhisha kwamba yote yaliyoagizwa na Wizara ya Afya yanatendeka hapa. Askofu mwangalizi wa kanisa hilo amesema kwamba anaishukuru serikali kwa hatua hii iliyochukua kwa ajili ya kuwaelimisha jamii dhidi ya kujikinga dhidi ya ugonjwa huu wa corona, kwani umekuwa tishio sana. Lakini pia amesisitiza kwamba ni bora pia wananchi watambue kuwa Yesu ni bora kuliko yote, na hivyo wanavyozidi kujikinga wajikinge pia rohoni, kwa sababu roho ndiyo ambayo imebeba magonjwa yote. Hivyo wanatakiwa waweze kuomba sana na kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nikisisitiza kwamba hapa tayari waumini wanatoka kwenye ibada baada ya kutembelewa tu na Wizara ya Afya, ambapo ilikuwa ni majira ya kumaliza ibada kwa majira haya ya saa 7 kamili. Ibada imeisha, ambayo ibada imefanyika kwa masaa 4 hapa Sinai Pentecostal Center, lakini hapa kila mmoja amevaa barakoa. Lakini baada ya kutoka kwenye ibada, basi wanaingia kwenye ndoo ambayo ina maji tiririka, wananawa. Hili ni kanisa la Sinai Missions International tawi la hapa Temboni, Kimara Temboni, Dar es Salaam, manispaa ya Ubungo, ambapo mkurugenzi mtendaji ndipo anaendelea kutoa ridhaa kwa wananchi wote manispaa Ubungo, wananchi wake waweze kufanya haya ambayo hapa yanafanyika Sinai Missions International tawi la Temboni. Ndugu, endelea kutufuatilia, nitakuletea mengi yanayojiri hapa Sinai Pentecostal Center. Hili tangazo lifanyie kazi. Asante. Naitwa Samson Simon, mkurugenzi wa habari na uinjilisti hapa Sinai Missions International tawi hili la Temboni, Sinai Pentecostal Center. Amen. Bye bye. Asante.